Karibu tena, awamu ya pili inaendelea hapa kwenye runinga ya Look Up. Awamu of course ni ya Bunge la Wenyeji. Mpenzi mtazamaji, nafurahi kwamba umeweza kuganda nasi tukiendelea na mazungumzo haya. Bila shaka tumekuwa tukizungumzia hata tunapozungumza sasa, mambo haya yataweza kuanikwa pale kwenye mitandao ya kijamii, mitandao yote ya runinga ya Look Up. Lakini sasa bado kuna wasiwasi kwa kila mmoja ambaye anapeperusha matangazo ama anaandika vitu kwenye mitandao ya kijamii ama anachora vitu, na vile vile imekuwa sasa ni picha ya hofu kwa kila Mkenya ambaye ako pale kwenye mitandao. Hata kuna watu ambao wameweza kuogopa story ya status na inakuwa ngori ngori sana. Tunapozungumza haya, Wakenya tofauti tofauti wenyeji wamekuwa wameshinikizwa kwa hatua ambayo hawangependa kuwepo. Maanake sasa wanasema kwamba mimi nilichora tu, lakini sikuwa najua inaweza kuniletea matata ama inaweza kunitia matatani. Bila shaka tukizungumzia masuala kama haya, ningependa pia viongozi hawa wapate kunieleza sasa ni namna gani ambapo Rais William Ruto aliweza kujua kwamba kichwa kile kilichochorwa kwenye mitandao ya kijamii kilikuwa chake.
Kwanza, I don't agree na vile ile trajectory ambayo the presidency imechukua kuhusu hizi cartoons ama sleuths. It's because that is just a creativity, a creative way of expressing oneself. Na unapata kwamba Wakenya wengi walikubaliana na ile way of expression, you see, and there is a message that it was passing. When you look at those cartoons, kuna message ambayo inapitisha, either message on corruption, either message on bad governance, either message. So apart from looking at the cartoon and judging it, you need to understand what is the motive behind this cartoon and what does it communicate. And that is what the state should focus with. If it's corruption, they need to understand why is there corruption in the government. We have relevant bodies to fight corruption, you see. So in my own opinion, it was just an overreaction from the state towards these sleuths or the cartoons or wherever. It's just a way of people expressing themselves, and I don't find any offense in them expressing themselves.
Of course you don't find any offense. Acha niulize Gabriel.
Kwa sababu
Kwanza acha niulize Gabriel kidogo. Anasema you don't find any offense, right?
Yes.
Lakini wewe imagine mtu ana express matakwa yake kupitia kwako. Unahisi namna gani?
Inafuata kwa ile njia ambayo ameexpress. Maybe ni kwa njia mzuri, maybe pia labda kuna kile kitu kizuri ambacho ameona ndani yangu, lakini zile ambazo tulikuwa tunaziona pale zilikuwa zinaleta taswira ambayo si nzuri. Na pia sababu ambayo watu walifanya,
Na si ndio basi mtu akiona kwamba unani express vibaya lazima nitete.
mbona wajiexpress vile? Kwa sababu jambo ambalo anafanya si nzuri.
Ikiwa leo unafanya mambo yako ya siri, alafu kisha mtu aweze kukuanika, utahisi namna gani?
Yale ambayo yeye anafanya si siri.
Utahisi nasema wewe sasa binafsi.
Mimi binafsi sitahisi vizuri, labda mambo hayo ambayo nafanya kwa siri.
Sasa kwa hivyo tumlaumu rais?
Naam, kwa sababu
Tumlaumu rais kwa kuweza kukasirika.
yeye alikasirika kwa njia ambayo ni mbaya. Tumekuwa na viongozi wengine, marais wengine tangu zamani, na hizi katuni zimekuwepo na kuchorwa kumekuwepo, kumekuwa mpaka na zile mimicry, wale watu ambao wanakuja wanajifanya kuwa marais. Tumekuwa tangu hata wakati wa Moi, kulikuwa na ule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Nyakundi, anajifanya kama anaongea kama Moi mwenyewe, lakini Moi hakuwahi kasirika. So sioni haja ya yeye kukasirika saa hii sasa.
Kwa kipindi kirefu kwamba baada ya picha hizi kuweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii, hatujaweza kuwa na sura nyingine ambayo ikasema kwamba but si huyu anafanana na huyu. Kwa hivyo picha hiyo ilikuwa inamlenga tu rais.
Tulikuwa na show ambayo ilikuwa inaitwa XYZ, na XYZ ilikuwa inaongelea mambo ya uongozi. It's just that Kenyans have now become more aware, especially the younger generation, imeanza kutake much keen interest kwa mambo ya leadership. And that's why unaona inaleta challenge. Shuleni tulisoma fasihi na tulisoma vitabu, kama mi nilisoma kitabu cha Mstahiki Meya. And when I look at that book and what is happening hapa nje, it's an exact copy of that. So this generation is more enlightened and they've read through, they've gone through a lot of materials and they understand how bad leadership looks like. What would have changed kama zile cartoon ambazo zimechorwa zingekuwa zinasifu rais? In fact, angekuwa ametengeneza department ya kufanya nini, ya kuzisupport.
Naam. Ya kuzi.
But the fact that they are not communicating what pleases him, he's feeling bad about it.
Wewe unaweza feel vizuri.
You need to understand why people are expressing themselves in that way.
Kwa sababu wananchi walienda kwa street ukawatoa huko na risasi na bunduki na tear gas. Wamesema sawa, hatuendi street, lakini sasa tutaifanya maandamano yetu tunayafanya hapa kwa mtandao. And that's one of the ways of demonstrating and showing that we understand what is happening and we know what should be happening. And that's why they're making those cartoons to communicate a message and tell him this is how corruption looks like, this is how bad governance looks like. But the president needs to sit down with his advisors and ask, how can we change this story from being a bad story into a good story? Create employment for young people, you see. Create more job opportunities, create a conducive environment for businesses to thrive. Right now, more than 116 companies closed by December last year. 115 zimepeana notice of dissolution before March this year. They've already given a notice, 115. So we are talking about unemployment. Why can't this person reshare or repost that bad post about the state?
Kabisa. Kwa hivyo kuna wakati pia nilikuwa natembea tembea mjini Nairobi na nikaona maduka mengi sana yameweza kufungwa na it's a working week, of course it's a working day, na watu bado wamefunga maduka yao. Sasa nikajiuliza nikana kwamba kuna tatizo. Kurejelea kwenye mitandao ya kijamii ndio nikaona kwamba yes, there is a crisis, a true crisis that is existing in the sense that hawa watu baada ya kufunga maduka haya, ikumbuke kwamba pia walikuwa na waajiriwa ambao walikuwa wanafanya kazi hapo.
Wafanye waajiriwa. True.
Picha kamili inaibuka kwamba baada ya kuondolewa kwa kazi hizi ama baada ya maduka yao kufungwa, hawa watu wanaenda wapi? Ukipita tu hapa Kongo, kiasi kiasi tu utaona kwamba kuna baadhi ya maduka ambazo hazipo hapo, lakini zilikuwa na watu. Hawa watu wameenda wapi? And that's the question of course everyone should ask themselves.
It's true. Actually, I have a friend who texted me. It was last week but one. She told me, duka yetu ina tumeambia we are going for a 2 months break. How will I pay my bills? Kindly, if you find somewhere they need a shop attendant, let me know.
Kweli.
And that is just one, but many cases of so many stories that the shop attendants.
Kweli. Shop attendant.
So they were dealing with a shop, ilikuwa ina deal na candies and so on. So what I'm trying to say is that, can you understand why these things are happening? Instead of countering them, it's a way of telling kids, stop, stop talking to me. But you don't want to listen exactly what this child is telling you. Hii kiatu inanifinya na kuambia, unaniambia, no, don't tell me.
Iko sawa hiyo.
Na mimi ndo, I'm the one who is wearing the shoe.
Kweli.
So the president should ask himself, or the presidency or the leadership should ask themselves, why is it that there's so much negativity? We saw emails being written to the Netherlands, to the Dutch monarch ya Netherlands ambao wanafaa kuvisit Kenya. Even it was all over in the media, more than 50,000 emails. They were all spammed because people attached evidence of what they were talking about. How does Kenyans feel about it? We've seen Kenyans opposing the candidate of Raila Amolo Odinga to the AUC. In fact, yesterday the conversation which was there was, we are getting the emails of all heads of state in Africa. Na tuanze kuwaandikia, kuambia don't elect this person. And we are giving reasons. These are learned people. They are not people who just speak. They are people who speak out of facts.
Fact.
Why can't the president sit down with these young people? We are talking about last year kulikuwa na the CS for education announced results of KCSE. How many students were sat for that exam? It was more than 950,000 students. We are talking close to 1 million people who are being injected into the economy. Talk about them in 5 years by the time 2027 comes. These people have nowhere to go. A few will go to universities, and more than half of them never qualify to go to universities. Where are they going to? Most will try to find themselves into the job market.
So it's a crisis in the country.
So it's a crisis. Why don't you sit down? And 70% of the population in this country is composed of young people.
Kabisa.
You can't ignore 70%, an opinion and a reaction from 70% of the population. There's something I told you that William Ruto did a very big mistake bringing Raila into government and silencing the opposition. 70% of young people, they are now forced to defend themselves. And they can only defend themselves through this smartphone that they have. Hata wakienda maandamano walikuwa wanaenda na simu na maji. So hii simu ndio wanatumia with all forms of creativity that is inside there to express their frustrations. So my message to the president of this republic, if you will watch this, is that please stop silencing the voices. Listen to the voices.
And ask these young people, what do you want us to do? The solution lies within your hands. You are the head of state.
So tatizo ni kwamba hataki kusikiza matakwa yenu, hataki kusikiza vilio vyenu, na vile vile jinsi inavyoonekana, maanake tumeingia mwaka mpya na wanasema kwamba this is quite a political year, design ya kutafuta votes for the 2027 general elections, na vile vile ni kwamba rais ameweza kutupilia mbali vilio vyenu na pia kamwe hatasikia mambo ambayo mnayasema, japokuwa kuna mtu alisema kwamba baba anajua, si baba yule Raila, baba mzazi anajua kwamba mwanao anahitaji kitu fulani, anajua kwamba yeye ndiye anapaswa kuweza kumshughulikia, lakini bado sawia ataweza kuweka kile kitu moyoni, lakini bado hataweza kuitimiza. Unahisi kwamba pia imefika wakati ambapo rais wa taifa la Kenya, yes, anajua mahitaji yenu, anajua mnalilia vitu kama hivi, lakini yes, vipo moyoni, vipo akilini, lakini sasa kuitimiza ndio tatizo. The heart is willing but the body is weak.
Naam. Swala hilo ambalo umeleta ni zuri sana lakini pia ningependa kurudisha nyuma kidogo pale ambapo huyo ameguzia kwamba wanafunzi wamemaliza shule ambao wako karibu kufikia milioni 1, lakini ambao wale walihitimu kwenda chuo kikuu ni wachache sana, si ndio?
They are less than half.
They are less than half. Na pia hata kama walihitimu, kuna ule mfumo wa kuwasaidia wa HELB bado haujapitishwa rasmi ya kwamba pesa ziweze kutoka ili ziwafikie wanafunzi. Na pia hilo jukumu la baba rais, jukumu la rais kuchukua jukumu yeye mwenyewe ili aweze kuwajibika ili kutafutia vijana ajira, wafanye kitu ambacho kitawa keep busy ili wasiweze kumchora na kumpaka matope jinsi anavyosema. Inafaa yeye mwenyewe akae ajifikirie na pia akae na watu wake, labda pia labda yeye pia si mbaya, labda wale ambao wako karibu na yeye ndio wabaya. Unaona, wale ambao wana
Lakini si ana nguvu za kusema.
Yeye ana nguvu, labda akisema hawamsikizi. Naam. Na pia
Kwa hivyo pia wao ndio waliweza kumwambia kichwa hiki kinafanana na chako.
naam. Na pia unajua ile cabinet yake ni ya marafiki zake, hakuchukua professionalism. Naam, that's what I think.
Tazama kwa mfano, tumekuwa pia na vibonzo ama picha ambazo zinaonyesha kwamba wakuu wa nchi wako kwenye sanduku na wanaonekana ni kama wameikata roho, wameiaga dunia, wengine wako kwenye hospitali. Na picha kama hizi, je, zinaibua hisia zipi hasa wewe ukijipata kwenye sanduku?
Mimi nikijipata kwenye sanduku sitahisi vizuri, but mimi sidhani ya kwamba walikuwa wale, zile picha zilikuwa zinamaanisha kwamba wamekufa. Kitu ilikuwa inamaanisha kwamba wamekufa kisiasa, ile ambayo tuliwachagua wafanye,
Sasa ungechora tu kitu ingine.
tungewachagua wafanye ni kama inaelekea kwenye kaburi, kwa sababu hawajatimiza zile ahadi zao. So ahadi zao labda zimezikwa.
Kuna mtu atasema kwamba angeandika tu kwamba service delivery, alafu iweke kwa ndani ya sanduku. Kwa sababu ukiangalia picha ile inafanana tu na ni ya rais, sivyo? Na pia ya nani ilichorwa tena ya anaitwaje huyu rais wa taifa la
Uganda.
Uganda.
Uganda, sivyo?
Museveni.
Mpaka wa Tanzania.
Yeye alichorwa kwa sababu aliingilia mambo ambayo yamuhusu, so ikabidi tu amenyamazishwa, na njia ya kumnyamazisha ni pia kuwekwa mahali pake.
And the sense of humanity of course. Wewe ukichorwa alafu umewekwa kwa sanduku utahisi namna gani?
Okay, kifo kila mtu anaogopa kifo na hakuna yule ambaye ako tayari kwa kifo.
Kwa hivyo hatuwezi walaumu viongozi.
Hata wale ambao wanaenda kanisani kila siku wanaomba, hata wale wakubwa wa makanisa na wanasema tukifa tutaenda mbinguni.
Naam.
Kuna wimbo ambao unasema everybody wants to go to heaven but nobody wants to die. That one I agree with it. Lakini jiulize kwa nini? Kwa sababu hii ni kama fasihi vile nilikuambia. It's just a way of people expressing themselves. So vile mwenzangu amesema, the type of leadership, it's dead. You see? The president akiwekwa kwa kaburi, ili kwa sanduku, inamaanisha kwamba he is the head of state. And people are saying no, this leadership is not alive. Kwa sababu mambo ambayo yanafanyika, angalia SHA jana, unaona paka akina mama walistorm ile press conference ya CS akiongea, and they told her tutoke hapa kwa ofisi ambapo huko kwa boardroom, tuende ground utuambie kama SHA inafanya kazi.
Kweli. Anafanya kweli.
Tunaambiwa system iko chini. That is a fact. Kuna mzazi ambaye mtoto wake alimeza coin na alikuwa amekaa nayo siku 2 kwa tumbo.
Na alikuja all the way from Voi, somewhere in the coast, akuje referral Nairobi, mtoto akuje kutibiwa. Lakini mtoto pia hafai kula chochote in these 2 days kwa sababu ya hiyo coin. Mtoto hajakula for 2 days na anaenda kwa line anaambiwa SHA haifanyi kazi. Sasa kifo ni gani? Kifo mbaya ni hii ya SHA ama kifo mbaya ni ile ya ile image ambayo imewekwa kwa kaburi? During June 25th, vijana walifanya nini?
Tough question.
Vijana waliuawa kwa street and we saw it. Those were not imaginary coffins. Those were real coffins. But our president is alive. Our president right now is in the UAE. Alienda ile, there was Abu Dhabi conference. The deputy president is alive, ameenda swearing in Mozambique. But are the systems alive? SHA is not working. Look at HELB, placing people in different bands. You are bringing classism into the education sector, which is supposed to be free, literally. A country like in Botswana, healthcare is free. Botswana is in Africa, upper South Africa. Healthcare is free. Education is free. They are putting streetlights even to places that are not even occupied by people. They're even projecting that in the coming years, watu watataka kuishi hapa.
No.
That's why tunaweka streetlights.
Kweli.
What is really different from Botswana that cannot happen in Kenya? And young people are really exposed. Some have traveled the world. They've seen things happening out there. They're asking themselves, why is the system dead? The head of the system is the president, and that's why they're putting the president in the casket. So the president needs to ask himself, and he needs advisors closer to him.
Kweli. So not the body, but a reflection of the system.
It's a reflection of the system, and ni kinaya.
Kinaya, sivyo?
There is nothing happening. Things are dead. People are unemployed, but we have a department for employment in this country. Na tuko na mkubwa na anakula mshahara.
Labor, the labor.
We have Atwoli here who is fattening every day. Tumbo inazidi kuwa kubwa. He's just a politician now. He's not defending workers. When companies are folding down, what is Atwoli doing in his own capacity? He should sit down with them. Why are you leaving our country and going to the neighboring countries? We want to create a good environment. Akipatana na rais anamuadvise, anamwambia, these companies are complaining about ABCD.
But I think they're also fearing the sense that if you advise also the government, you're also in a crisis.
What can we do?
Watakuvuta kazi, wakutoe mamlakani, wakunyang'anye kazi. Do you think also the other leaders wanaogopa kwamba rais imefika wakati ambapo I can't speak for them? Atwoli
Atwoli has a position, for instance, let me single him out. He has a position as the Secretary General of COTU, and in fact, he leads the trade union organization in Africa. I don't even know what he does, but that guy sitting with the president and telling him, this policy, leo asubuhi umeona, sukari inaenda kupanda bei.
Kweli Asha.
There is a certain fund they are creating to sustain the industry. That's what the excuse they are giving, right? Things are not working. Petroleum, mafuta ilipanda. Globally, the price of petroleum has been coming down. But in Kenya, out of the money collected from petroleum, 46% goes to tax.
Tricky. Indeed.
You can imagine.
Of course.
So those are the real issues that the president needs to address. But if you are closer to him and you're not telling him the truth, you are his enemy. The enemies of the president are not these young people are drawing him kwa mtandao. The enemies of the president are those friends who are seated with him, laughing with him and lying to him.
Kabisa. So there's so much weight on the president rather than all these things that are happening in the country, right?
Actually, young people took the president to be actually an icon of change.
Of course.
That's why most young people elected the president, and they're actually confessing because of the promises he gave, the policies he had.
Indeed. Of the promises.
What has changed? He needs to ask himself, what has changed? Why are the same, same young people fighting him? Because he's not implementing what he promised them.
Ni nini kimebadilika? Kweli.
Yeah.
Na swala la ama swali la ni nini kimefanyika kwamba baadhi ya wengi ambao tunasema kwamba ni wale watu wa chini, wale wenyeji, wale mama mboga, watu wa bodaboda na pia vile vile vijana ambao pia waliweza kujituma kuweza kumchagua rais wakiwa na azma ya kwamba rais atafanikisha mambo mengi sana ambao wanahitaji. Sasa hivi pia mimi inaniuma sana wakati ambapo nazungumzia swala la elimu bora, si bora elimu, na watu wengi sana wanaanza kukuwa na tatizo la kuweza kupata elimu bora. Na sijui nikuulize Gabriel kwamba wakati ambapo masala kama haya yanatokea, na the more tunazungumzia mambo kama haya, the more tunaona kwamba hakuna mabadiliko.
Naam.
Je, unahisi kwamba tumefika wakati ambapo tutazungumza kwamba Kenya inafifia na Kenya inaanguka kabisa?
Naam, Kenya inaanguka kabisa. Kwanza ningependa tuongelee hilo swala la elimu. Umeona sahii kwamba kuna system mpya ya elimu ambayo ni hiyo ya CBC. Kuna grade 9 ambao wanafaa kuwa wamejoin ile chuo kikuu watoke primary, lakini bado hawajaenda.
Kweli, kweli.
Kuna madarasa wamesema wamejenga, lakini shule zingine bado hazina hayo madarasa. Na pia kuna wale walimu ambao wamesomea kufunza chuo kikuu, lakini sasa inabidi tena, sijui itabidi wametolewa kule warudishwe huku primary ama sijui itakuwa vipi.
Kweli.
So serikali itabidi imeangazia hilo zaidi zaidi na zaidi.
Imeangazia. Alright.
Na pia mahali uchumi yetu inaelekea kama nchi inaenda ikififia kabisa. Sijui kwa nini. Juzi umeona bei ya mafuta imepanda vile huyu alikuwa amesema, bei ya mafuta imepanda. Mbona bei ya mafuta inapanda na hakuna kitu ambacho kimeendelea ama hakuna reason yenye inafanya nini mafuta ipande? Na mafuta inapanda na barabara zetu ambazo hiyo mafuta inatumika si nzuri. Umeona ajali ambazo zimekuwa zikitendeka kwa siku ambazo zimepita si chache na ni mbaya zaidi.
Kweli.
So serikali yetu ina majukumu mengi ambayo inafaa ijukumike ili wananchi wasaidike. Naam.
Alright, yes.
In fact, I was looking at the draft budget for 2025. Imetoka na hiyo, I was really surprised. Do you know more? It's estimated to be about 4 trillion, higher than the previous budget, which was 3.9 trillion. Do you know more than 2.5, actually 2.6 and something trillion imewekwa kwa the presidency na the government itself, and running the national government, under the national government and sustaining the government, 2 point something billion, the trillion, we are not talking about billion, of the budget, which is more than half of the budget. It's going to recurrent expenditure, kulipa mishahara, nini, renovations, nini, yani about sustaining the state.
Of course.
You can imagine, that's a crisis.
It's a very, of course, immediate crisis to the common man na Mkenya, na bila shaka tumeweza kubaki usalia tu na dakika 3. Ninaomba kwamba tuweze kusema tu ni njia ipi ambayo tunaweza kuikosoa serikali kwa njia iliyo bora bila matatizo yoyote ama matatizo mengi. How is the best way to correct the government, Gabriel?
Mimi njia bora ya correct government tumejaribu kuimplement, ila ni kama government haitusikizi. Tumejaribu kwenda streets, tumejaribu kuongelesha pale kwenye redio, tumejaribu kuongelesha pale kwenye mitandao, ila ni kama hawatuchukulii maanani. Sasa labda hili ni labda tu wazo tu ambalo natoa, labda tuitane mkutano, kila kiongozi na watu wake, tumpe zile hisia zetu ili atupelekee pale mbele. Kuna wale viongozi wetu wa bunge, wa MCA na magavana wa kila jiji nchini Kenya. Labda tuwaite mkutano pale kwenye mastadium, tuwaambie live live, tuongeleshe, tuwe na mkutano ili waweze kutusikiza, tuwaambie yale ambayo yanatukumba sisi kama wenyeji, na pia ili wapelekee rais wamweleze, watu wetu wanataka hili, wanataka hili, hawataki hili, hawataki hivi, ndio labda tutaweza kupata.
Wanasema kwamba mikutano hiyo utaweka tu kwenu, kwa familia yenu muweze kujadili jinsi ugali itaweza kufika kwenye meza, lakini kwa sababu ya wakati Maobe, vile vile ukiangalia sasa, of course opposition inasema kwamba rais hawezi kujiuzulu maanake abductions zimekuwa mingi.
Sasa si naam.
That's the right direction in just 1 minute.
Yeah, the president should resign, actually. Yesterday we saw the president of, was it Korea somewhere? He was arrested for giving martial law. So the president should resign before he is arrested. Niliona Jeremiah Kioni akisema wananchi wanafaa kuenda kuarrest president. If indirect representation is not working, then the people will Start taking the power in their own hands.
Masuala kama haya yakiendelea kuangaziwa, pia sisi tuko mbioni kama Bunge la Wenyeji kuweza kuyaangazia na kuyazungumzia. Ni njia moja ya wanaharakati. Sina budi kusema kwamba hapo ndipo tumetamatisha awamu ya leo. Tumezungumzia swala la utekaji nyara, tumezungumzia masuala ya mitandao ya kijamii na vile tutakavyoweza kuweza kuikosoa serikali. Ikiwa linakufaa na ikiwa linakuhusu, basi changia kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook na YouTube, hashtag Bunge la Wenyeji. Situpatane wiki ijayo. Nimekuwa na Gabriel Oira na vile pia nimekuwa na Maobe Victor ambao wananisaidia sana kuweza kuchanganua hatua hizi za swala hili ambalo tumeliangazia siku ya leo. Mwelekezi wangu Dan Kanorondo, asante sana kwa muda wako na kuweza kufanikisha awamu hii ya siku ya leo. Tupatane wiki ijayo tukiangazia masuala mengine, na endelea kuganda nasi. Tupo kwenye TikTok, tuko kwenye Facebook, YouTube. Kumbuka ni hashtag Bunge la Wenyeji na pia runinga ya Look Up. Tupatane wiki ijayo. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Bunge la Wenyeji. Asante sana.